Unasema Thug Life mentality West Side imetujenga
Yes. Kiakili, kinidhamu.
kiakili, lakini kinidhamu, kijasiri.
Yeah.
Ni life ambayo imejenga vitu gani na ambayo mpaka siku zote unakuwaga uko nayo proud, like hata kwenye picha zako, kwenye posti zako, everywhere, Thug Life, Thug Life, Thug Life, West Life, I mean West Side. Ni kitu gani ambacho kimeweza kukujenga musically, career wise, na ndo mpaka leo unakuwa bado uko proud nayo?
Unajua ukiwa mkweli, of course uongo upo, lakini ukweli uwe mwingi. So West Side ukiwafuatilia kwa wote hao, tukiongelea wana hip hop bora ambao matajiri duniani, tukiangalia top 10 tu, Ice Cube utamkuta, Snoop utamkuta, Dr. Dre utamkuta, Master P utamkuta. Ina maana ni watu ambao wananionyesha kwamba tutoke kule kwenye zana za zamani kwamba uuni ni usela au kufanya maovu au kukosa nidhamu.
Ni ujanja. Yeah.
Vile ni vitu vilikuwa vya kizamani, walifanya watu wa zamani. Au siku hizi wanatuonyesha kwamba uuni ni mtu ambaye anajitambua, unaweza ukawa na familia, ukawa na biashara na maisha yakaendelea.
The Switch.